Katika ndoa kuna vitu viwili ambavyo wanandoa wanafaa kufahamu kabisa. Maana usipofahamu hivi vitu vitafanya ndoa yako ikavunjika. Na hata leo hii tunapoongea ndio sababu kubwa sana ambayo imefanya ndoa za wengi zikavunjika. Kuna vitu viwili ambavyo wanafaa kujua. Cha kwanza ni malezi na matunzo. Wanaume wengi huwa wanamchukua mwanamke kwa sababu ako na matunzo mazuri kutoka kwa wazazi wake. Labda huyu mwanamke ako na shape nzuri, huyu mwanamke ako na sura nzuri, alipokuwa na wazazi wake walimtunza vizuri. Na wajua, tunapoongelea kuhusiana na matunzo, tunaongelea kuhusiana na vile ambavyo wazazi wameutunza mwili. Lakini kuna kitu kinaitwa malezi. Ndio maana kuna sijui ni mithali ama ni semi inasema kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kuna kitu kinaitwa malezi. Malezi huwa yanahusiana na vitu vya ndani, yaani vitu ambavyo ni katika nafsi ya mtoto, tuseme hisia za mtoto. Vile unaonanga mwanamke ako na hasira, mwanamke ako na heshima, mwanamke anajua kukaa na mume wake vizuri. Hicho ndio kinaitwa malezi, na mara nyingi huwa kinatokanga kwa wazazi. Sasa waume wengi huwa wanaangalianga matunzo, vile ambavyo mwanamke ametunzwa, lakini hawaangaliangi malezi. Inawezekana labda huyu mwanamke ambaye unataka kumuoa ametokea kwa single mother, ama labda wazazi wake walipotea akiwa mdogo, kwa hivyo hajapata nafasi ya kupata malezi kutoka kwa wazazi wake. Yule mwanamke ambaye ni amelelewa na single mother, kuna uwezekano mkubwa sana akakosa madini ama akakosa tabia, akakosa malezi fulani ambayo akikosa yale malezi ataingia kwenye ndoa akiwa amepungukiwa vitu vingi sana. Na hapo ndio unaona, kwa sababu umeangalia matunzo na alafu haujaangalia malezi, unaona kwamba hii ndoa baadaye inakuja inavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kundi la wazazi wengine ambao labda ulimzaa mtoto lakini haujafanikiwa kumpea malezi, labda uko mbali, umeajiriwa mbali, vitu kama hizo. Kwa hivyo huyu mtoto anakuwa akiwa analelewa na labda kijakazi, analelewa na walimu, analelewa na mitandao ya kijamii. Hivyo basi huyu mtoto akiwa mkubwa unaanza kumshangaa, mbona ako na tabia zingine ambazo haziko kwenye ndoa yenu. Hawezi ukamlaumu mtoto kama huyo, kwa sababu wewe mwenyewe ulimpea matunzo, ndio ulikuwa unampea pesa, kama ni pocket money anaenda shule, ulikuwa unamfanyia mambo mengi tu, ndio maana yeye anapendeza kwa mwili, lakini malezi hakuna. Ndio maana kuna wanawake wengine ambao ukiangalia maisha yale wanapendezwa nayo ni kama wazazi wao kwa Marekani, wakati ule wazazi wao kwa hapa Afrika ni Waafrika kabisa. Maana huyu msichana akiwa mdogo amelelewa na mitandao ya kijamii, alikuwa anaangalia vile maisha ya wazungu wanaishi, vitu kama hizo, ama alilelewa na kijakazi, ama labda amelelewa na walimu. Hapa ndio unaona kuna tofauti kwamba ndoa mingi zinazidi kuvunjika kwa sababu ya yule mtoto ambayo anazalishwa katika ndoa anakuwa ni mtoto ambaye ako na malezi ambayo sio yale sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kujua kwamba pamoja na kuwa unataka kuingia kwenye ndoa, uangalie malezi ya mke wako, malezi ya mume wako yakoje, ni nani amewalea. Maana kama alikosa malezi akapata matunzo, ujue kwamba swala la malezi litaleta shida hata kwa watoto, sio tu kwenu mkiwa wawili. Yaani hiyo tabia haitawa affect nyinyi mkiwa wawili kama wapenzi, lakini hata watoto watakuwa affected. Ndio maana leo hii Tuko na watoto ambao wanaishi ni kana kwamba wazazi wao wanaishi Ulaya, wanaishi yani Marekani, wakati ule wazazi wao wako hapa hapa Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka uelewe kitu kingine kwamba pamoja na kuwa utaungana na mpenzi wako mkawa pamoja, unafaa uzingatie na ujue kwamba ndoa ili iitwe ndoa sio lazima ikawa imewakilisha watu wengi, kama vile watu wanajuanga kwamba ndio tufanye ndoa lazima tufanye harusi, watu wengi wawepo, vitu kama hizo. Kibibilia, ile ndoa ambayo imeandikwa kibibilia ni kwamba wazazi wapeane nani? Wapeane watoto na hao watoto waishi pamoja. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa pili na mstari wa 24, maandiko yanasema ya kwamba mwanaume ataacha wazazi wake, atakuja kuambatana na mke wake. Kwa hivyo swala la ndoa ni pale ambapo wazazi wameridhia, wakapeana watoto, wakaishi kwa pamoja. Hiyo ndio inaitwa ndoa. Lakini ukisoma kwenye kile kitabu cha Waibrania 13 nadhani mstari wa 4 pale kuendelea, maandiko yasema ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yake yawe safi. Hii verse ndio watu wengi wanadhania kwamba labda ndio inaleta maana ya kwamba ndoa inafaa ifanywe watu wengi wakiwepo, vitu kama hizo, jambo ambalo sitaki kupigana nalo, kwa sababu maandiko yanaposema kwamba ndoa na iheshimiwe, inategemea hii ndoa inaheshimiwa kwa namna gani. Unaweza ukaiheshimu kupitia kwa kukusanya kikundi cha watu wengi, kama vile Biblia inasema kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yake yawe safi. Unaweza ukaiheshimu kupitia kwa kuleta watu kwa pamoja, wale watu mkakula kwa pamoja, wale watu mkahubiriwa pamoja, vitu kama hizo inawezekana kabisa. Lakini msingi wa ndoa ambao inaonyeshwa kwenye Biblia ni kwamba wazazi wakiridhia, basi ndoa imeshatokea. Naongea hivyo kwa sababu kuna watu ambao wamejitwika mizigo ambao ni mizito, wanaweka sherehe, wanaweka harusi takatifu, yani watu wanakusanyika, wanapewa chakula, baadaye mnaachwa mkiwa na madeni. Ni vizuri ukaangalia hali yako ya mfuko kabla haujakusanya hiyo kundi kuje kule chakula chako. Ndio maana huwa tunasema kwamba ukiona kobe akipambana na nyoka, ujue kwamba ako na imani na ile ganda lake. Usianze kuishi maisha kama wengine. Kama mwenzako labda alifanya ndoa yake ikawa na watu wengi, akakusanya watu, akawalisha, vitu kama hizo, ujue kwamba hayo ni maisha yake. Huwa tuna msemo ambao unasema kwamba mtoto ambaye anajua ako na nguo moja huwa aendi kuichezea kwa maji kama watoto wengine ambao wako na nguo mingi. Nielewa? Lakini kwa hivyo kuna uwezekano kwamba ukawa hauna uwezo wa kukusanya watu wengi kwa pamoja ukawafanyia sherehe. Kama wazazi tu wameridhia, basi ndo inakuanga inaweza ikafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na la mwisho nikimalizia, nataka nikuambie wewe msichana ambaye uko pale kwamba kijana yeyote ambaye atakutambulisha kwa wazazi wake, ujue huyo ndio ako serious katika kukuoa. Ukiona mtu ambaye mmekutana huku Nairobi, huku town, mnakutana yani mjini, na alafu yule kijana hataki kukutambulisha kwa wazazi wake ama kwa watu wa kwao, ujue kwamba yule mtu hayuko serious na ndoa. Ndio maana huwa anasema kwamba ndoa ili iwe imekamilika, yani kama wazazi tu wakiwa wameridhia basi. Maana wazazi kuna vitu wanavijua ambao wewe umezaliwa jana huwezi ukavijua. Unaweza kuangalia yule kijana tu, ukaangalia yule msichana ukaambia hapana, huyu sio type yako. Wakiangalia hivi kwa sababu wameshapita hiyo mitihani, wakakwambia hapa hapa sioni ndoa, unafaa ujue kweli kuna jambo la kufikiria pale, ama kuna jambo la kuangalia nafasi ya pili.